Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Tujuvishane au tujulishane taarifa fupi. Wiki ya jana tulisafiri kwenda katika mkoa wa Tanzania, katika mkoa wa Tanga. Tupo nchi ya Tanzania, tumekwenda Tanga liziara kwa sababu ya kuwaombea wazee wetu dua waliotangulia mbele ya haki, lakini na sisi kama Enjoy Life Picnic, kwa sababu kule pia ni nyumbani, kukumbusha na kutokusahau asili yetu. Lakini kwa sababu ni wazungumzaji pia, hatukwenda hivi hivi, tumekwenda kule, zimefanyika dawa, zimefanyika viraati mbalimbali vya Qur'ani. Naam. Sasa kwa sababu ukienda Kenya Mombasa unapitia Tanga, wengine wakawa na taharuki, pengine tunaenda Kenya. Hapana, tulienda tu kama ada yetu. Inshallah tunashukuru Allah, tumekwenda salama, tumerudi salama. Alhamdulillah, yeye ndo wa kushukuriwa. Leo ni siku ya Ijumaa. Leo Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 10. Tarehe 21 mwezi wa 10 leo tulisali Buguruni Sheri salatul Jumaa. Kwa hiyo hivi sasa tupo tena katika kilinge chetu au katika kituo chetu au katika maktaba yetu, katika ofisi yetu Dar es Salaam Buguruni Rozana. Insha Allah wale ambao walikuwa wamevuta punzi kumnisubiri nirudi, basi nisharudi, waje. Dua zinaendelea, lakini insha Allah hivi sasa hatusemi chochote kuhusiana na safari ya Kenya, lakini tukishasema basi tayari mkate tuliochoma jikoni utakuwa ushawiva, nikimaanisha safari ishakaribia sana. Tutatoa taarifa mara ya kwanza kujiandaa, alafu mara ya pili tutatoa taarifa kwamba safari rasmi itaanza. Lakini hivi sasa tupo, ila na waliokuwa Kenya bado nawaambia inshallah, anayetaka kuja tuonane huku kwaje tu. Na niseme tu wito mmoja, tutakwenda huko, lakini watakaokuja huku, dua watakazozipata zitakuwa bora mara mbili zaidi kuliko tutakapowakutia huko. Unajua ugenini ni ugenini tu, lakini tukiwa hapa nyumbani ukitumia 2500 yako Kenya shilling kuja huku ni bora, kwa sababu tuna vifaa vyote, itapendeza sana. Lakini si wa Kenya, tuna hata watu wa Marekani pia na Uingereza. Kama yupo mjaji na apande tu usafiri aje, inshallah apate dua. Na Marekani inshallah tutakwenda, lakini uendaji wa huko kufanyia tiba huko itakuwa vizuri sana, lakini kwa hapa itakuwa ni bora. Ikumbukwe tunachoendea huko ni kwa sababu ya wasiojiweza kuja kwa sababu ya kazi, habasahumul udhur, yamewakuta maudhuru mbalimbali, wazee, vikongwe, vilema, viwete, vipofu ambao kusafiri ni taklifu, basi tutakwenda insha Allah ili tupate kusaidiana katika maombi na dawa. Lakini yule ambaye anawasa basi na aje insha Allah, itapendeza zaidi, itapendeza zaidi insha Allahu khairi. Kwa hiyo kwa hivi sasa muda wa kutosha tupo insha Allah Dar es Salaam kwa sababu ya tiba, ushauri, mauidha, bado tupo insha Allah. Kwa hivi karibuni hatujaona mbele yetu ziara yoyote, kwanza tupumzike kidogo. Lakini wale watu ambao walikuwa kila wakipiga simu wanaambiwa shekhe yuko Tanga, basi nisharudi inshallah. Ujumbe huo uenee watu wetu wa dua. Lakini pia niongezee papo hapo dua, hata mimi binafsi nahitaji dua, hata mimi binafsi nahitaji dua. Kwa hiyo dua kila mtu itakiwa aombewe. Wale watu wakuu wakuu, wale wenye wadhifa, wenye vyeo, niwakumbushe tu, au wa dini nyingine, wasione tabu kufika kwamba mazingira yakoje, watu watakuwa wengi. Kwanza hakuna taratibu hiyo ya kukusanya watu wengi, Na mtu hakuna kujumlishwa jumlishwa. Kwa hiyo mtu akiwa ni msanii, mtu akiwa ni shekhe, mtu akiwa ni mwanachuoni, mtu akiwa ni kiongozi wa serikali, sisi tunasema yale aliyosema Mtume, enzili nasa manazilahum, watu wapewe heshima zao. Kwa hiyo waladaina makinu amin, waje tu, tuna pahala pa kuwastiri na iza zao na heshima zao. Na kila mtu ni matatizo, hivyo ni vyeo tu, lakini sote ni binadamu. Kwa hiyo mwenye cheo na asiokuwa na cheo ni haki yake kuhifadhiwa shida yake. Shida yako sio mawaidha watu wajue, wala kufika kwako hapa kwako kwetu si kwamba ndo tangazo kwamba fulani kaja ili iweje. Lazima ustirike. Maana kuna watu wengine mpaka hutamani kujivalisha manikabu wasionekane. Inshallah njoeni mtapata stara, na dua hazina shirki. Kwa hiyo pia ni jambo la kujifakhiri kutafuta dua bwana, au kutafuta tiba, ni vitu vya kheri. Dua ni muhimu sana. Mapepo yamekithiri, yanasumbua watu, mashaka yamejaa kila upande. Kwa hiyo njoeni tupate dua, msijali. Njoeni tupate dua, tuombe Mungu na inshallah kheri Mwenyezi Mungu atatusaidia. Na upande wa ruqya, hii ni tiba jamanini. Usijitoe akili ukasema sasa nikienda ndo dua yangu itakubalika. Itakubaliwa inshallah, kwa sababu tunafanya ruqya na kaifia jinsi inavyofanywa ruqya tumeeleza, tumeonesha. Kwa hiyo watu wote katika manhaji mbalimbali waje, na wanakuja. Manhaji mbalimbali wanakuja, waendelee kuja kwa sababu ugonjwa ukiingia ni dharura kubwa. Lakini pia kuna watu wana maradhi ambao hawajui sababu yao ni nini. Kwa bahati mbaya, Mungu awasamehe na awasaidie kupitia mikono yetu. Wameteleza, wamezini, kwa sababu ni binadamu, wameteleza, tunawapa udhuru na Allah atawasamehe. Na ni vijana wadogo, kwa hiyo walivyoteleza wakajikuta habari zao hazifanyi kazi tena. Mtu katembea na mke wa mtu, kwa hiyo nguvu za kiume zimefia hapo hapo. Amefanyiwa sihiri nzito, amewekewa mtego, na hao ni wengi sana. Hakuwa hivyo, lakini ghafla mpaka imepitia hatua, imefikia hatua ndoa imevunjika. Hawa nao waje tuwaelekeze njia ya kufanya istighfari, alafu tuwafanyie ruqya. Inshallah hapo walipofungwa Mwenyezi Mungu atanusua. Au kama pengine hawakufanyiwa sihiri, isipokuwa mwenye mkewe kalalamika, kwa sababu alikuwa ni madhulum na Mwenyezi Mungu akaijibu dua yake, basi njoo tutakuopoa, tutatasadaka kwa Mwenyezi Mungu, tutamlilia Allah, tutambembeleza Allah, atakurudishia pia vile vile uimara wako wa urijali baada ya makosa uliyoyatenda. Mwenyezi Mungu ni mpole, ni mrahimu, anakubali toba. Inna Allaha yaqbalu taubat, yaqbalu taubat. Mwenyezi Mungu tena taubatin, toba ya sampuli yoyote Mwenyezi Mungu anaikubali, ma lam yugharghir, endapo mtu roho yake haijawa kifuani. Kwa hiyo tumerudi rasmi inshallah. Karibuni sana, namba zetu ndio hizo zinazopita hapo mbele. Karibuni sana, msiwe na wasiwasi kwamba pengine sipo, nipo. Na siku zote nasema hata nikiwa sipo mtu awepo, kwa sababu utaji wangu ni kana kwamba nipo. Nikutakieni Ijumaa njema, lakini pia nitumie fursa hii kuwaombea kheri matabibu wenzetu wanaosimama katika tiba za arruqya na hata matabibu wanaosimama katika tiba za kizungu. Mwenyezi Mungu awajalie uadilifu na awajalie ujuzi katika kazi yao, wasimame katika kuhudumia watu wakijua hili ni jambo kubwa, na Allah atawalipa madaktari wote waliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na mtu yoyote ambaye amefuata utaratibu ataka kufungua kilinge cha kuombea watu Mungu, asiwe na kimeme, afungue insha Allah. Adua huwa al-ibada, maombi ni ibada. Ukisikia watu itakiwa wamwabudu Mungu, miongoni mwa njia za kuabudu ni kuomba dua. Asikate tamaa, hicho hicho kidogo anachokijua afungue, aombe Mungu. Kwa kuwaombea watu Mungu, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia yake, alafu pia na watu atawapa, na yeye pia Mwenyezi Mungu atamzidishia ujuzi kwa kufanya jambo hili. Kwa hiyo vijana wadogo wasikate tamaa wala wasitishwe kwamba wewe unasomea ruqya, ujuzi huo umepata wapi, utakumbwa na jini. Yeye amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hicho kidogo anachokijua. Kuna watu hawajui kabisa na umma unaangamia, na tabibu mmoja hatoshi, Othman Michael peke yake hatoshi. Kwa hiyo Zifunguliwe sehemu mbalimbali, watu tuone kila pahala watu wanapata ilaji kwa Qur'ani, wapate ilaji kwa tiba za asili bila ya ushirikina. Hii itakuwa ni kheri kubwa. Lakini pia ni vizuri walokuwa wajuzi wapendane, wasihusudiane kama mashekhe, lakini pia na matabibu walokuwa wanajua tiba pia watembeleane, wapendane, washikane mikono, wasikatane, wala wasioneane choyo kwamba watu wa Dar es Salaam nzima unaweza ukatibu peke yako. Hili ni jambo haliwezekani. Tuwe na roho ya imani ya kupendana. Binafsi napenda mashekhe wote, binafsi napenda matabibu wote, na Allah sote atuongoze. Karibuni sana katika kituo chetu insha Allah. Ukishafika hapa Saidaliyatur Rahman Buguruni Rozana, piga simu utapokelewa kwa ajili ya huduma mbalimbali, tiba za kiasili pamoja na adua. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.